Kulilungaga kwa imwe kamng'anda kola pamahozi mwe habari kolila kitimula wakamgela makofi kem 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 ngwa ngwa ngwe kem pepegele ngwe aka myangwengele.
Mzange.
Mama yangu,
Mambo.
mambo mpwito mpwito tu. Karibu mama.
Sema.
Safi. Karibu mamangu.
Asante.
Basi karibu tuongee tu ndani kidogo.
Hapa panatosha, nina haraka.
Basi ngoja kwanza nikuletee vizuri. Tupate nani? Mwenzako mzuka ulikuwa ushapanda tena. Mzuka ulikuwa ushapanda mama. Oh, salama. Yaani nimeshapanda mzuka. Wewe acha. Haya, karibu.
Asante.
Karibu. Nao salale. Allahu Akbar.
Vipi za?
Shughuli imeendaje mama?
Habari za shughuli nzuri, imeisha salama, nashukuru Mungu.
Ndio, imesha salama kabisa.
Yaani kitu tulichokifanya hatari.
Ndio. Acha bwana.
Yaani gumzo, hakuna mtu asioiongelea ile shughuli.
Acha.
Umeonyesha matusi pale. Nafurahi sana.
Kawaida, kawaida tunashukuru hata mimi kawaida.
Lakini asante sana.
Ndio.
Na kingine Mzange,
Nakusikia.
mimi ni msichana wa Kitanzania, hususan mtu wa pwani. Baadhi ya wanaume wengi wamekuwa wakiwasaidia wanawake wanahitaji malipo kutoka kwao.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Sawa, siwawezi.
Mzange, nitachokuambia hapa usinichukulie kama mwanamke malaya au muhuni, hapana.
Ndio. Usijali.
Mimi nasema hivi, nakupenda,
Unanipenda.
nakupenda
Kivipi?
kimapenzi. Uwe mwanaume wangu au uwe mume wangu mtarajiwa.
Sijawahi hata siku moja kusikia neno kama mtoto wa kike akanitamkia swala kama hilo. Hata tangu nizaliwe sijawahi. Hivi unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Mimi nimekusaidia. Msaada wangu usifanye mimi niombe kama ulivyosema niombe mapenzi kutoka kwako. Ule ni msaada nimejitolea kwako. Mimi nilitegemea labda utakuwa umekuja na unaomba tena msaada mwingine kutoka kwangu. Lakini swala la mapenzi hiyo ondoa. Tena usisubutu kabisa kutamka vitu kama hivyo.
Hata hilo si tatizo Mzange.
Nakwambia usisubutu kabisa. Utapaona pachungu hapa.
Mimi nakuomba.
Serious. Utapaona hapa pachungu.
Nakuomba.
Hata kama utakuwa na shida zako nitashindwa kukusaidia.
Mimi binadamu ujue nina hisia, ninakuomba.
Usiniingizie swala la shetani kwangu. Tena tafadhali sana. Ulipotokea na ndipo utapoondokea. Nyanyuka juu. Simama juu tafadhali. So hey, simama juu. Simama haya. Njia nyeupe hii. Usilete shetani hapa. Eti nataka mahusiano mapenzi na wewe. Mimi umri wako unanionaje? Niko na kuheshimu kumbe na matatizo wewe. Haya nenda nenda nenda.
Sasa mbona unafikia hapo?
Nenda. Babu. Haya huko. Niloleta. Shida hapo goba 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 goba. Ndio unga kete.
Hey, odi. Odi.
Nakuja.
Ah. Magonga odi muda wote bwana.
Baba huyo. Karibu.
Nani babako? Afu wewe nishakwambia mara ngapi mambo ya kunizesha zeesha? Eh? Haya, niambie mzee wa miwani. Daktari wa mifugo. Kodi yangu.
Ni kweli baba, nilikaa muda mrefu bila kukupatia pesa yako, lakini nilikuwa naomba unisogezee sogezee tu niongezee wiki 2 tunakupatia pesa yako yote tena.
Ah, yani wewe mbona unanichukulia mimi kawaida? Wewe hujui kama mimi nalipa kodi hapa serikali? Eh? Una miezi mingapi mpaka sasa hivi hujalipwa? Miezi mingapi? Ai! Ah! Wewe! Weke! Sikiliza wewe, sikiliza. Mimi hapa nalipa kodi. Wewe unachotakiwa hapa ni kuondoka kama una kodi. Si tumeelewana? Haya, kama una kodi baba, anza kutoa mavikorokoro vyako vyote. Na najua una hata vitu vingi, una mkeka tu ndani na kikombe cha chai. Haya, toa pale. Nataka nyumba yangu. Maraba.
Japo unanizeesha, sio muda wa shikamoo. Sasa sikiliza. Nakupa miezi hii. Miezi hii. Huo ni kama msamaha rahisi tu. Uhakikishe kwamba unanilipa kodi yangu. Sio, unanielewa? Na endapo kama ufanye hivyo, jue mimi nitakuja nitaiuza hii nyumba afu nikalewee pesa yote.
Unajua Nanga, kiukweli kabisa mimi nilikuwa nasikia sikia tu kwamba na nikaambiwa tangu marehemu, lakini nilikuwa siamini. Lakini kwa hili la leo sihitaji tena mtu akuniambia mimi. Unajua nimekufanyia mengi sana mpenzi wangu. Ni ujana tu na kutofahamu kile kitu. Naomba unisamehe na unisamehe. Naomba unisamehe.
Baby. Njoo.
Niambie.
Sikia. Nilikuwa nimesahau.
Ndio.
Leo jioni nipikie samaki.
Ulishaniambia kuhusiana na samaki.
Sawa, na kukumbusha.
Sawa.
Alafu pia kuna sufuria kama tatu hizi. Humo ndani.
Sufuria tatu sisi za ukoko hizi.
Ndio.
Ndio.
Alafu humo ndani naona kama kuna mchanga mchanga, naomba udeki.
Sawa.
Ufanye hivyo.
Aya baby. Yaani nachokifanya kwa mpenzi wangu hapa, nataka nimuonyeshe ufundi wa pwani. Sisi ndo wanaume wa pwani bwana. Kama unabisha kamuulize Latizi kwamba sisi yule samaki tukishamchukua tunamkaanga. Tukishamkaanga tunachukua nyanya, kitunguu, pilipili hoho, ngogo, tunaziroast kwa pembeni, alafu tunachukua lile tui sasa, lile zito lile, rojo lile nalimwaga juu ya samaki lile. Wow. Samaki anakuwa mzito. Alafu nasonga na kaugali kadogo. Kama hotelini, alafu na baby karibu. Ah, baby akifunua, wow, jamani. Namwambia yeah. Tena anamfanyia ile sauti ya mambo ya fashion yale. Wow, karibu. Haya ni mambo ya fashion. Huyu mtoto atapagawa na mimi. Ah,